Unisports ya Uniline TV, I go by the name Chance TZ Day. Sasa Januari 4 mwaka 2020 ndo mechi ambayo ilikuwa imesubiriwa sana ni Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Mchezo ulifanyika pale uwanja wa Taifa, ulipigwa pale, kipute kimepigwa kuanzia ile dakika ya kwanza ama sekunde ya kwanza mpaka ile dakika ya 90 na za nyongeza yake. Sasa nataka tupite kwenye matukio 10 ambayo labda hukuwa umeyaona ama hukuwa umeyatambua kwa haraka sana, au vipi? I go by the name Chance TZD kwenye Instagram na Twitter, lakini pia kusubscribe channel ya YouTube at Uniline TV ndio jambo la msingi sana, na kugusa ile kengele uweze kupata matukio na taarifa kama hizi hapa ambazo tunakuletea kupitia Uniline TV, utakuwa umefanya jambo jema, au vipi? Sasa nianze na tukio la kwanza kabisa, au vipi? Mechi kwanza ilikuwa nzuri sana, ilikuwa one of the best performance kwenye dabi moja Dar es Salaam ama dabi moja ya Kariakoo, lakini pia viingilio vilikuwa halali kabisa. Sasa tukio la pili ni kuhusiana na Young Africans ambao walikuwa bora sana kipindi cha pili na walifanya kile ambacho timu nyingi huwa zinaogopa kufanyia Simba, lakini pia walifanya pressing ya kuwanyima utulivu na kuwa na mipira miguuni. Ni ngumu sana kutabiri nyota wa mchezo katika kikosi cha Yanga kwa siku ya leo, au vipi? Na tukio la tatu ni kuhusiana na yule beki namba 2 wa Young Africans ambaye anajulikana kama Juma Abdul. Huyu bwana alikuwa ndo mshindani mkubwa sana kwenye upande wa kulia ambaye alikuwa na mkaba Francis Kahata. Katika mechi kubwa na ngumu kama hii hapa, Juma Abdul ameonyesha ukomavu mkubwa sana na alikuwa bora kwenye kukaba, lakini akawa msaada mkubwa kwenye kuisukuma timu mbele. Sasa ulikuwa unaona mashambulizi ambayo yote yalikuwa yanapita upande wa kulia kutoka kwa Juma Abdul, yani mashambulizi mengi sana yamepitia kwa Juma Abdul kuachana kule upande ambao alikuwepo na kaba Shomari Kapombe kwa upande wa kulia wa Simba, backline ya kulia. Sasa unaweza kuona Juma Abdul alikuwa kwenye performance nzuri sana, lakini pia Juma Abdul alionyesha ukomavu mkubwa sana jinsi ya kukaba, lakini pia akiwa anatoa msaada mkubwa kwenye kuisukuma timu wakati ikishambulia. Na tukio la nne ni kuhusiana na Deogratias Kanda. Huyu ni mchezaji ambaye ametokea katika klabu ya TP Mazembe kule DRC Congo, na akili yote ya wachezaji wa Simba ama timu ya Simba iliyoko kwenye mbio zile na skills ambazo alifanya wale mabeki wa Young Africans waweze kukosa uhuru muda mwingi sana, kwamba wao iliwabidi waweze kutulia sana nyuma, waweze kucheza kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu Deogratias Kanda ni mchezaji ambaye ana skills nyingi sana, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kuweza kukaa na mpira. Sasa wengi waliweza kushindwa kucheza mpira hasa kwenye first half ya kwanza kabisa. Simba walionekana bora kabisa kutokana na style ya mpira ambao walikuwa wanaitumia kucheza na wakimtumia vyema kabisa Deogratias Kanda. Na tukio la tano ni kuhusiana na Balama. Yani hakuna kipa angeweza kufika kwenye mpira ule ambao aliweza kushinda Mapinduzi Balama. Sasa sijui tunaanzaje kumlaumu Aishi Manula kutokana na goli ambao alifungwa na Balama. Sasa unaweza ukasema ni kumkosea heshima bwana Mapinduzi Balama kwa kile ambacho alikifanya. Ilikuwa ni bao bora ambalo lilirejesha Yanga mchezoni na of course walirudi kibabe sana. Sare ya leo ni somo tosha kwa benchi la ufundi la Simba. Timu inahitaji kuwa na plan B inapotokea plan A ikifeli, haiwezekani Simba ikawa inacheza aina moja ya mpira kwa dakika 90. Hii bwana ni jambo la sita ambalo labda hukuwa umeliona kwa haraka sana. Simba walionekana wakicheza mpira wake kipindi cha kwanza kwenye first half, lakini pia second half kama wachezaji wakaonekana kuchoka na kuridhika na matokeo ambayo yalikuwa yametokea, haikuonekana wakicheza ile kwa nguvu ambayo walikuwa wameanza nayo mwanzoni. Na tukio la saba ni kuhusiana na beki Brazil ambaye anajulikana kama Tairone Santos. Yani Brazil yule bwana ameiva, yani amenoga, ametweka sana, au vipi? Ni mabeki wachache sana wenye uwezo wa kusumbuana na mchezaji kama Ditram Nchimbi, kusumbuana na ma wingback kama alivyokuwa akicheza Haruna Niyonzima, lakini pia alivyokuwa akicheza Papy Kabamba Tshishimbi. Tairone Santos ameonyesha ukomavu mkubwa sana kwa kucheza na wachezaji ama kucheza na ma striking ambao wana uzoefu mkubwa sana kama Ditram Nchimbi na ana uwezo mkubwa sana wa kufunga na kukaa na mipira pia. Sasa tukio la nane ni kuhusiana na Abdulaziz Makame. Huyu ni midfield kutokea Young Africans. Mimi nadhani alikamia sana mechi, au vipi? Utulivu ulimpotea na Yanga ilikufa sana kwenye kiungo, na ndio maana second half Tshishimbi alikuja kumuonyesha jinsi kiungo wa chini anavyotakiwa kucheza. Kama uliweza kuona kwenye second half, Papy Kabamba Tshishimbi aliweza kushuka chini Na kuweza kufanya ile holding ambayo alikuwa anashindwa kuifanya Abdulaziz Makame kwenye first half, ndio maana labda Simba ikaonekana bora. Sijui kwa nini Van Broek alichelewesha substitution ya John Bocco ama ilikuwaje, lakini John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye alionekana kuweza hata kuingia hata dakika ya 60 baada ya mchezo kuonekana umekuwa wa moto sana. Lakini Meddie Kagere ni mchezaji ambaye alionekana kabisa alisharidhika na mchezo, akuwa ni mchezaji ambaye alijituma sana kipindi cha pili, alionekana akicheza sana kipindi cha kwanza, labda kutokana na style ambayo mwalimu aliwaambia waweze kuingia nayo ama approach ambayo alitumia kwenye kipindi cha pili. Labda nigusie kwa mwamuzi Jonesia. Jonesia bwana ni mwanamama mahiri sana sana kuweza kutokea kwenye soka la ukanda huu wa Afrika Mashariki. Yani ni moja kati ya marefali wa kike ambao wanaonyesha ubora wa juu sana katika bara letu la Afrika, ikiwa ameweza kuchezesha kama dabi ya Afrika ama dabi kubwa East Africa ya Simba na Yanga, wanaitaga dabi ya Kariakoo, na mechi kubwa sana Tanzania ambayo lazima ikusanye watu wengi sana kuweza kushuhudia hasa ni nani atakuwa mbabe, na ikatokea mmoja amefungwa, basi ujue mitaani hapa kaliki. Sasa hiyo ndio dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, na hayo ni baadhi ya matukio 10 ambayo ukuweza labda kuyagundua kwa haraka sana kwa sababu ya zile amsha amsha ambazo zilikuwa uwanjani labda na kwa yote ambaye alikuwa anatizama kupitia runinga ameweza kuona ambao nazungumza. Sasa hii hapa ni Uni Sports, na wewe pia unaweza ukatuandikia ama unaweza ukatudondoshea hapo matukio yako ambayo labda sisi hatujayaona ama mimi sijayaona, lakini pia wewe umeweza kuyashuhudia kwenye mechi ya Simba na Yanga ama Kariakoo Derby ambayo imechezwa Januari 4 na kuacha historia kubwa sana. Na inaonekana msimu uliopita Simba ilikuwa ikisumbua sana klabu ya Young Africans kutokana na matokeo ambayo alikuwa akipata, lakini pia leo timu zote zimeonekana bwana. Kuna wananzengo wanasema bwana, mpira umechezwa nje. Sasa mimi na wewe hatujui. Hii ni Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Of course ni Uni Sports ya Online TV na Chance TZD, that's my name. Au vipi kwenye Instagram na Twitter andika Chance TZD, lakini pia kusubscribe channel ya YouTube at Online TV ndio jambo la msingi sana, lakini pia usahau kugusa kengele kwa sababu utakuwa tayari kupata zile notification zote ambazo tutakuwa tunakuwekea kupitia Online TV, Uni Sports, Uni Media